Maafisa ardhi wote wa mkoa mzima wa Kilimanjaro, kabla hawajatoa hati za viwanja, ni lazima huyo mtu ambaye anapewa kiwanja lazima apande miti kwenye kiwanja chake, miti isiyopungua 5 kwenye kiwanja chake. Kabla hujafikiria kujenga, panda miti, na panda miti ya matunda na mchanganyiko, ili miti ikikua na wewe unapata fedha za kujenga nyumba, nyumba inamalizika, unapata burudani ya matunda. Sisi tunapanda miti, lakini wafugaji wanaona miti yetu ndio malisho yao. Sasa nataka nitoe agizo kwenye mkoa, tukipanda miti ya serikali, mfugaji akipeleka ng'ombe wake, akipeleka mbuzi wake, hao mbuzi na ng'ombe mali ya serikali. Najua hii hawezi kupiga makofi kwa sababu mko hapa wafugaji. Kwa sababu kama vile tunamheshimu ng'ombe wako, na wewe uheshimu miti yetu. Malisho yako sehemu nyingi, wai upeleke ng'ombe kwenye eneo ambalo tumepanda miti. Katibu tawala wa mkoa pale Chekereni tulipokwenda kupanda miti ile karibu miti 7,000, nusu ya miti imeliwa na ng'ombe. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kazi tunapanda watu wanaleta nani mifugo, tunapanda, hapana, hatutaweza kuvumilia.
Wilaya yetu ya Same tayari mpaka sasa tumeisha tii agizo lako la upandaji wa miti kando kando ya barabara kuanzia mwanzo wa wilaya mpaka mwisho wa wilaya yetu, na hivi sasa tunapozungumza zaidi ya miti 500,000 tumeishaipanda kwenye kampeni yetu ya Fanya Same kuwa ya kijani, na mingi inaendelea vizuri sana, na tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutuhimiza hili, kwa sababu tumeshaona kwa kweli hali ya hewa inabadilika, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia mvua zimekuwa zikinyesha vizuri. Tunaamini miti iliyopanda itaendelea vizuri sana.
Lengo kuu la maadhimisho haya ni kutoa elimu na kutambua mchango wa misitu katika maisha na uchumi, na ndio maana kwetu sisi tukaja na kauli mbiu ya mwaka huu kwamba misitu na ubunifu. Kupitia misitu na ubunifu, basi utazalisha ajira mbalimbali, utazalisha bidhaa ambazo zitauzwa ndani na nje ya nchi, na hivyo kuiongezea taifa fedha za kigeni.
Kutunza mazingira, kutunza misitu ni sehemu ya uadilifu, ni sehemu ya utu na ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo nadhani sote tunapaswa kujiona kwamba ni sehemu ya jukumu hili ambalo tumepewa na dunia, na ndio maana tunaadhimisha maadhimisho haya duniani kote. Na sisi Tanzania tumependelewa kwa kupewa wilaya ya Same hapa tulipo katika shule ya sekondari ya Same.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara Lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara,
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School,
tunakuza vipaji.